Leo napenda kuongelea tu tukio lijalo ambalo ni shindano kubwa sana. Sisi tunachukuliwa kuwa ni kubwa sana.
Wachezaji wa golf zaidi ya 100 wanatarajiwa kushiriki shindano la wazi la mkuu wa majeshi maarufu CDF Trophy itakalofanyika Septemba 17 hadi 19 kwa siku tatu Lugalo, Dar es Salaam. Akizungumza na wanahabari leo, mwenyekiti wa klabu ya Lugalo Brigedia Jenerali Michael Luongo mstaafu amesema uwepo wa shindano hilo kila mwaka ni pamoja na kusherehekea kuzaliwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambazo huwa zinasherehekewa kila mwaka, huku shindano hilo likihusisha wachezaji kutoka vilabu vyote nchini.
Napenda kuongelea tu tukio lijalo ambalo ni shindano kubwa sana. Sisi tunachukuliwa kuwa ni kubwa sana katika klabu yetu kwa sababu linasherehekea tukio kubwa la kuzaliwa kwa JWTZ miaka 57 iliyopita ambayo huwa tunasherehekea tarehe 1 Septemba. Sasa kwa sababu sherehe hizi huwa zinakuwa na mambo mengi sana mbalimbali, huwa tunapanga tarehe mzuri inayofaa kwa ajili ya shindano kama hili. Na ndio maana tumepanga shindano ambalo linafahamika kama ni shindano la gofu la mkuu wa majeshi CDF Trophy ambayo linadhaminiwa na NMB. Niseme tu kuwa NMB sio wageni katika kudhamini hili shindano kwa sababu ni wadau wetu wakubwa na wamekuwa wanadhamini hili shindano na takriban tangu 2016. Kwa hiyo unaweza ukajua ni namna gani hawa watu wapo karibu nasi sana na wapo karibu na jeshi, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo naomba niwashukuru kwa kutukubali kudhamini hili shindano ambalo kwa kweli linasherehekea tukio kubwa sana. Shindano litakuwa tumekaribisha klabu karibu zote za hapa nchini za gofu, zikiwemo Moshi Club, Arusha Gymkhana, Mufindi Club, Morogoro Gymkhana, Dar es Salaam Gymkhana, alafu Seacliff Golf Club ya Zanzibar, Kili Golf na TPC Golf Club. Lakini pia hata wale wachezaji binafsi ambao mara nyingine wako safarini, huwa tunawakaribisha. Anakuwa safarini, bahati nzuri shindano limemkuta Dar es Salaam, huwa tunamkaribisha, anakuja anacheza. Na katika shindano hili washiriki wa kategori mbalimbali wa golf watacheza wote, kuanzia professionals, juniors, alafu na ile main event ya division A, B, C. Hawa juniors pamoja na professionals watacheza siku ya tarehe 17 na wengine wote watacheza tarehe 18 na tutahitimisha tarehe 19 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili.
Aidha, katibu wa chama cha golf taifa TGU Engineer Boniface Nyiti amesema CDF Trophy kwa mwaka huu inatarajiwa kuwa na ufanisi mkubwa kutokana na viwango vya wachezaji.
CDF Trophy ni moja ya shindano ambalo liko kwenye kalenda ya TGU. Tuna mashindano karibu 20 katika kalenda ya TGU ambayo yamepangwa katika tarehe tofauti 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 ndani ya mwaka. Na hili ni mojawapo ya shindano ambalo lipo katika kalenda ya TGU. Na kwa kweli tangu limeingia kwenye kalenda ya TGU sijaona hata mwaka mmoja ambapo halijafanyika. Na hii ni kwa sababu ya jitihada ambayo wamefanya na kuwapata NMB, na NMB wamekuwa wanahakikisha kwamba kila mwaka linafanyika. Kwa hivyo niwashukuru tena NMB kwa hili pamoja na klabu kwa ajili ya kuheshimu kuendesha shindano hili katika tarehe zile ambazo zimepangwa.
Aidha, Engineer Nyiti ametoa rahi kwa baadhi ya vilabu vya gofu hapa nchini kwenda kinyume na taratibu ambazo zimewekwa na chama cha gofu ambazo zinatakiwa kufuatwa kama ilivyo taratibu na kanuni za chama hicho.
Imejitokeza tabia ya clubs, baadhi ya clubs Kufanya shindano au kupanga shindano katika club zao wakati kuna shindano la TGU ambalo linaendelea. Hii ni tabia ambayo tunaomba sana isitishwe kwa sababu kwanza unawanyima fursa washiriki kutoka kwenye clubs zile kushiriki katika shindano hili ambalo ni kubwa, maana mashindano yaliyoko kwenye kalenda ya TGU ni mashindano makubwa. Unawanyima washiriki kutoka kwenye clubs zile kushiriki katika shindano kama hili na mashindano mengine ya aina hii. Na sisi katika mashindano haya ndiko tunako waangalia, tunako wapima wachezaji na kuona ni wachezaji gani ambao wanaweza wakatusaidia katika mashindano ya kitaifa, kwa maana ya kuunda timu zile za kitaifa. Sasa mnapowanyima fursa wachezaji kushiriki katika mashindano kama haya, basi na wale washiriki wanakosa nafasi ya kupimwa ili waingie katika mashindano ya kitaifa.
Naye Luteni Kanali Frank Kalua, huyu ni meneja wa klabu ya golf ya Lugalo, amesema hali ya viwanja kwa sasa ni ya kuridhisha na ni tayari kwa ajili ya shindano hilo, huku akiwashukuru NMB wadhamini wa shindano hilo.
Hali ya viwanja bado tunaendelea nayo na kuifanyia uboreshaji zaidi, lakini kwa asilimia kama 95 iko okay. Zilizobaki ni sehemu ndogo ndogo ambazo ni za kawaida kwa ajili ya kufanya matayarisho ya mwisho. Na shughuli za kiutawala, ni washukuru wadhamini wetu wa hili shindano ambao mara kwa mara wako na sisi katika kuwezesha mashindano haya. Wametupa msukumo mkubwa sana katika uwekaji sawa wa shughuli za kiutawala, tukiwa na matumaini kabisa kwamba mpaka siku ya mwisho tutapokuwa tunaagana baada ya kufunga shindano, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo swala la viwanja na swala la utawala lipo katika utaratibu ambao tunatarajia kabisa utakuwa sawa.
Ndugu mwenyekiti, kwa niaba ya benki ya NMB nachukua fursa hii kushukuru uongozi wa gofu wa klabu ya Lugalo kwa kuniwezesha kuwa hapa, na pia napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa kuendeleza michezo katika jamii yetu, hasa mchezo huu wa gofu ambao umejizoelea mashabiki wengi sana, ambao unavutia sana vijana wengi. Benki ya NMB tumekuwa tukishirikiana na klabu yetu ya Lugalo kwa muda mrefu sasa, tangu mwaka 2016, na huku tukiwa wadau namba moja katika kuendeleza mchezo wa gofu. Sio mchezo huu wa gofu wa hapa Lugalo tu, mpaka kwenye klabu za Kili, Gymkhana pamoja na Zanzibar, kote huko huwa tunashiriki. Na kwa mwaka huu kwa kutambua umuhimu wa michezo, sisi kama benki ya NMB tumeweza kutoa udhamini wa shilingi milioni 25 pamoja na kugharamia vifaa mbalimbali kama vile t-shirt kama 200, kofia 200, kuna bendera ambazo zinawekwa kwenye viwanja, bendera 18, vyote hivyo vikiwa vina thamani ya shilingi milioni 35.
Golf Tanzania.